Kwanza possession, wanapossess vizuri mpira. Kwa mara ya kwanza Yanga wamepiga pasi zaidi ya 600 tokea nimeanza kukusanya takwimu, wakipiga pasi 600, jumla 688, pasi 623 zikifika, 65 tu zikipotea. Kwa upande wa Geita ni timu ambayo ndo inaingia ligi kuu, unaona kuna kitu anakitengeneza lakini bado hakija click kwenye upande wa possession. ATN ni muumini wa kupossess na kapiga nusu ya pasi za Simba, akipiga pasi 380 za Yanga, sorry, pasi 383, wakati pasi 325 zikifika, 58 zikipotea.
Za Yanga.
Kwa upande wa mashambulizi Yanga inatengeneza sana mashambulizi, wanafika sana golini wakipiga mashuti 8 on target, ambalo moja tu ndio lilileta goli na mashuti 9 yakienda nje ya lango. Kwa hiyo unaona jinsi gani Yanga wanafika golini mara nyingi, lakini uwezo wa kubadilisha hizi nafasi kwa magoli bado umakini umekuwa mdogo. Na Geita walipiga mashuti mawili on target na matano wakipiga nje ya lango. Lakini chance ambazo Yanga walitengeneza angeweza kupata magoli ni chance 11 na chance 5 kubwa ambazo kila mtu aliamini ingewezekana kwa 90% likawa goli, walizipoteza. Wakati Geita wakitengeneza chance 3 tu na chance moja kubwa ambayo waliipoteza ongeza kupata goli. Kila mtu anaikumbuka ni chance ya Mahazi ambayo ilikuwa ni 3 against 1 ndani ya box, lakini maamuzi ya Mahazi akaamua kupiga bila kuwa na uhakika, lakini kama angempasia Lyanga nadhani mambo yangekuwa tofauti sasa hivi. Pia cross, Yanga imepiga cross 10 tu. Sasa hivi matumizi ya cross kwa Yanga yamekuwa machache sana kutokana na aina mpira wanaocheza, kwa sababu wana possess, wanafika kwa pasi mpaka golini. Ukimwangalia Morocco sasa hivi haendi pembeni kama alivyokuwa anafanya Kisinda na kumwaga maji. No, yeye ana cut inside na kuwafuata mabeki. Amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu. Angalia upande pia wa Yakuba, naye haendi pembeni kupiga cross, naye anaingia ndani. Na ukiangalia fullback yule wa Geita nadhani alilala na viatu siku ile ambaye alikuwa anamkaba Yakuba. Dribbles 10 kwa Yanga, 4 kwa Geita, lakini nyingi zimetokea kwa upande wa Yakuba pamoja na Morocco. Lakini kwa upande wa defense na interception 21 kwa Yanga, 18 kwa Geita. Hii inaonyesha jinsi gani watu ambao walikuwa wana anticipate hatari ziko wapi, mpira inaenda wapi, wanaenda kuintercept. La hatari Yanga katika lango lao wameondoa mipira 7 tu ambayo ilikuwa pale na hizo ni clearance, lakini Geita ni 15, maana yake Yanga walikuwa mara nyingi kwenye lango la Geita. Mipira ya kugombania Yanga walishinda mipira 30, Geita 25, na Yanga walipoteza mipira 14 tu, wakati Geita kupoteza mipira 12. Saves, Diarra amekuwa ni, unaweza ukaona kama ni kiungo mchezeshaji, mara nyingi anaangalia uwanja wake ulivyo, ana receive mpira na supply sehemu nzuri, na hii inamsaidia kupanga defense yake vizuri. Hata amekuwa hafanyi saves nyingi kwa sababu inawezekana hatari anaziondoa kabla hazijafika kwake, na alifanya save moja tu, wakati golikipa wa Geita akiwa na saves 5. Tackling Yanga walifanya 4, Geita 11. Unaweza ukaona jinsi gani Geita ambavyo walikuwa na struggle kwenye kukaba, mpaka ukiona beki anafanya tackling ujue maana yake option zimeisha. Foul ni 18 walichezewa Yanga, wakati 9 wakichezewa Geita. Kona 4 kwa 4, kadi Yanga kupata, lakini Geita walipata kadi 4. Offside ni 4 kwa upande wa Yanga, lakini Geita walipata offside 1. Na katika hizo offside 4 kila mtu anakumbuka kuna offside 2 ambazo watu walishashangilia, lakini zilikataliwa na zimezua controversial kidogo. Mwalimu hapa atakuja kutusaidia pamoja na Ngumi Jiwe hapa.
Mwalimu atamaliza hilo swali.
Bada sawa, umemaliza hapo.
Kwa upande mwingine wa Yanga bado katika possession ya mpira zinapigwa sana pasi.
Yeah.
Yaani Kibangala akipiga pasi 57, Aucho akipiga pasi 45, Faridi 44. Unaona Faridi ambaye alikuwa anapiga pasi 20, 15 mpaka anafika huko. Lakini kwa upande wa Geita, Kagoma alipiga pasi 24, Masota 26, Masai pasi 21. Kwa hiyo takwimu hizi bado zinaendelea kuipa favor Yanga kwamba wana timu nzuri, wanafanya vizuri, lakini wanakosa mwendelezo hasa kutoka dakika 65 na kuendelea mbele.
Upepo unakata.
Upepo unakata. Na hii kabla sijamaliza, wakati naingia parking nilikuwa na Madiali, alikuwa na tabasamu sana, lakini tunatoka tunakutana naye parking, tupaki magari sawa.
Ameshinda lakini hana tabasamu.
Unamuona bado yani.
Nikamuuliza vipi, mbona umeshinda lakini huna tabasamu? Akainamisha kichwa tu.